Jesus, thank you Jesus. Bwana asifiwe sana, nawakaribisha tena mara ingine, nawapenda asubuhi kama ya leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nawakaribisha wale mnayenitazama, wale mnayenisikiza, nawapenda katika jina la Yesu. Ni siku ingine na ni wakati mzuri, nimesimama katika madhabahu, nimepewa neema na Mungu ili nikaweze kuzungumza pamoja na wewe, maana ninajua ya kwamba wakati na nyakati kama hizi Mungu ni mwaminifu na Mungu anakupenda in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo leo, kabla nikuweze kukaribisha katika ujumbe, utatuambia ni wapi una watch ambapo ulipo, utatuandikia comment na kutuambia unatuwatch ukiwa wapi, na iwapo uko na hitaji ama matatizo, unahitaji maombi, utapata namba ya simu hapo, utatupikia simu ama utatuma ujumbe wako, na naamini ya kwamba Bwana atakubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kabla nilete neno la Bwana, niko na prophet moja, yeye anaitwa prophet katika nchi ya Kenya, prophet ambayo si ya corona, si ya corona. Ninaleta prophecy katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu nimekuwa na huzuni sana, kwa sababu wakati ambapo ninamsihi Mungu anipe siri ya mambo ambayo yanakuja ama yale ambayo yanatendeka, Mungu akaja akaniibia siri, akaniambia tuombe sana kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya, maana shetani ameapa katika ulimwengu wa giza. Kuna roho ambayo inaenda kuchipuka siku zinakuja mbele. Kuna roho inaenda kuchipuka siku zinakuja mbele, na hiyo roho inaenda kusababisha watu wakose amani. Maana hiyo roho iliyopochipuka niliona ilikuwa ni roho ya watu kumwaka damu, watu kumwaka damu. Hii nilipoona watu wamesimama wanamwaka damu, nikauliza Mungu, hii ni nini? Akaniambia ni roho ya watu kukosana na kuuana. Kwa hivyo Mungu akaniambia kwamba ambia watu watakaye join na wewe wasimame katika njia ya kuomba na kutubu, ili kusudi Mungu akaweze kuleta uponyaji. Maana ni roho imeapa katika ulimwengu wa giza. Shetani ameapa katika ulimwengu wa giza. Na hii jambo Mungu ameniletea mara tatu. Alipoleta mara ya kwanza nilipuuzilia, akaleta mara ya pili nikapuuzilia. Sasa ameniletea mara ya tatu na akaniwekea msisitizo ya kwamba nisungumuze na watu. Kwa hivyo kwa nini nisungumuze na nyinyi? Kazi ya Mungu haifanywi na mtu mmoja. Kazi ya Mungu, niko na anointing, yes. Singeweza taka mtu anisaidie, lakini sio hivyo. Kazi ya Mungu haifanywi na mtu mmoja. Anointing hata kama uko naye, kazi ya Mungu haiwezi ikafanywa na mtu mmoja, inahitaji watu. Kwa hivyo pasipokuwa na watu hakuna prophecy, na pasipokuwa na watu hakuna prophet. Kwa hivyo kama kuna watu ndio Mungu anatuma prophet, na kama kuna watu ndio Mungu anatuma message ya prophecy. Kwa hivyo kazi ya Mungu haiwezi ikafanywa mtu mmoja ama ikafanywa mtu peke yake, hapana. Kwa hivyo hii kazi ama haya maombi inahitaji watu ili kusudi Bwana akaweze kutupigania. Kwa hivyo njia ya ku break hii spirit ambayo inaenda kukuja, sisemi leo hii, lakini nimeiona siku zinakuja mbele. Ataki ambayo shetani anaenda kuileta ni watu kukosana, ukabila, kukosa amani. Na Mungu ananiambia kwamba kuna watu ambayo watainuka kinyume kwa kuanza kuadharisha maisha ya watu wengine. Ni roho ambayo itaona huyu si mzuri, huyu si mzuri. Ni roho inataka kuleta umwagaji wa damu katika nchi yetu. Mungu ananiambia kwamba tuombee jambo hili na tuikatae, na tunapoikataa najua katika maombi ya watakatifu Mungu ataleta suluhisho na tutaweza kuona neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu ya hiyo, Nimechukua siku 14, siku 14. Hiyo ni siku moja ikiwa mchana, siku moja ya mchana 14. Kwa hivyo tukiongeza usiku zinakuja 28. Kwa hivyo nitakuwa hapa kuanzia kesho nikamilishe mawiki mawili ama siku 14 kwa sababu ya maombi ya kuombea nchi yetu na kuombea watu. Na naamini ya kwamba Mungu ataweza kutupigania na Mungu ataweza kutuponya in the mighty name of Jesus Christ. Ubarikiwe, na kama utakuwa una join pamoja nami utanionyesha kwa message ama kwa comment kama utanijoin katika hiyo maombi, na Mungu atakubariki sana in the mighty name of Jesus Christ. Basi nataka kuleta ujumbe wa mchana wa leo. Ujumbe wa mchana wa leo, nataka nifundishe mambo machache katika maisha yako ama ile tatizo ambayo unaweza kuwa nayo. Sometimes Biblia inasema ya kwamba mpanzi alienda akapanda, ama aliamuru mbegu ipandwe, na alipoenda akapanda, maandiko yanasema ya kwamba naye shetani mwenye mbegu ya magugu akakuja akapanda at that time. Kwa hivyo hii mbegu kupandwa ilipitana zaidi ya masaa mawili ama matatu, ama tuseme lisali moja, maana kama ni kumea ilimea pamoja. Kwa hivyo ninataka nikutofautishie mbegu na nikutofautishie na magugu, na tukuje tuangalie physical life yako na spiritual life yako. Unaweza ukaishi ukiwa mbegu ya aina gani? Unaweza kuwa na magugu ama uko na mbegu ya ngano. Hii peke yake inaweza kusababisha maisha yako kufunguliwa na kuona neema ya Bwana katika maisha yako in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo mahali ulipo utafungua nami in the book of Matthew, in the book of Matthew chapter 13 and verses 14. Chapter 13 verses 14. Yesu alikuwa anaongea na watu pamoja na wanafunzi wake wakimsikia anapoongea parables. Lakini ni mambo ambayo alikuwa anaongea yapo na yanafanyika katika maisha ya watu. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, mahali penye ulipo, nataka niombe Mungu akusaidie uwe na pandos nyingi sana za kuweza kufuatilia haya mafundisho, maana itakuja kusaidia. Nimesimama mbele za Mungu ili Mungu atupatie jawabu ya matatizo ambayo iko. Nimesimama mbele za Mungu ili kusudi Mungu akaweze kutuponya na kutupigania. Nimesimama mbele za Mungu ili Mungu akaweze kufungulisha hali ambayo tunayopitia sasa hivi ili tukaone neema ya Bwana. Kwa hivyo in the book of Matthew chapter 13 verses 24, not 14, 24. 24, sorry, 24, not 14, 24. 13, 24.
Akawatolea mfano mwingine akisema,
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani Biblia inasema kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Konde lake inaweza kuwa ni shamba ama garden. Kwa hivyo ufalme wa Mungu una mtazamo na ufalme wa Mungu unavutia. Kwa hivyo ufalme wa Mungu ukiwa una mtazamo na unavutia, Bible inasema ya kwamba huyu mtu alipouona ufalme wa Mungu unapendeza, alipepa mbegu yake akaenda akapanda kwenye garden. Rababosaya. Akaenda akapanda mbegu.
Wakati unaona ufalme wa Mungu, wakati unaona kitu kizuri kwa Mungu, lazima ujitolee na kitu ambayo unaenda kuweka. Maandiko inasema kwamba huyu alipoona ufalme wa Mungu umeweza kufanana vizuri, unavutia, alichukua mbegu akaenda akapanda, na ikafananishwa kwamba hiyo heri aliyopanda ilikuwa ni konde ama shamba iliyo nzuri zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kitu kizuri unapokiona lazima uweke mbegu itakayekuwa na msisitizo ama na mwendeleo kwa kutokukufa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Endelea.
Lakini watu walipolala,
Lakini hiyo mstari wa 25.
yes,
Lakini watu walipolala,
akaja adui
akaja adui.
yake akapanda
Adui wake akakuja akapanda.
magugu katikati ya ngano.
Akapanda magugu katikati ya ngano. Hebu nisikize vizuri. Baada ya wewe kwenda kupanda mbegu, Bible inasema kwamba ukarudi ukalala.
Yes.
Ukarudi ukalala. Biblia inasema ya kwamba aliporudi akalala, inamaanisha kwamba adui wake alichukua mbegu ingine ya magugu na akakuja akapanda katikati ya ngano kwa original seed itakaye kusaidia, akapanda magugu.
Yes.
Kwa hivyo alipopanda magugu, hii magugu wakati ambapo ilipokuwa inamea, Biblia inasema kwamba silimea kwa pamoja. Kumaanisha alipopanda, alipoenda akapanda, ilipitania masaa mawili ama matatu. Baada ya kupanda hiyo mbegu, ilipitania masaa mawili ama matatu. Because alipoenda akalala, naye adui wake akakuja akapanda the other seed kwa original seed. Zikaanza kumea pamoja.
Akaenda zake.
Alipopanda akamaliza, Bible inasema kwamba akaenda zake.
Baadaye majani ya ngano
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa,
yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
yakaonekana ndani yake kuna magugu. Oh my God.
Watu.
Somebody say amen.
Amen.
Yaani baadaye majani ya ngano yalipomea, yakaonekana ndani yake kuna magugu ambayo haikupandwa, imeanza kumea. Sometimes when we plan the plan for your future, for your life, unaweza kuwa una plani vitu vizuri sana. Unaweza kuwa unafikiria mambo mazuri sana katika maisha yako. Unaweza kuwa unaplani mambo mazuri. Baada ya kuplani mambo mazuri na kupanga mambo mazuri na kuyaweka seed, Bible inasema kwamba inafika mahali ukinapoenda kulala, naye shetani ama adui wako anakuja kuweka seed ingine tofauti na ile ambayo umeweka. Sasa wakati ambapo zinaanza kutoka, zinatoka kwa pamoja, ngano na magugu. Ngano na magugu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Watumwa wa mwenye nyumba
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana,
wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema
au kupanda mbegu njema katika konde lako?
katika konde lako?
Hao ni watumwa wakaenda wakamwambia bwana wake, haukupanda mbegu njema katika konde lako. Maana nini?
Limepata wapi basi magugu?
Imepata wapi magugu? Ile konde imepata wapi magugu?
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Akasemaje? Naye Bwana akawaambia, adui ndiye ametenda haya.
Watumwa wakamwambia,
Naye watumwa wakamwambia,
basi wataka twende tukayakusanye?
basi unataka twende tukakusanye, yaani tung'oe?
Akasema, la, msije mkakusanya magugu
Akasema haiwezekani, maana mtakusanya magugu na kusing'oa ngano kwa pamoja.
na kusing'oa ngano pamoja.
Oh my God, somebody are you hearing me?
Amen.
Biblia inasema ya kwamba lazima huyu Bwana mwenye uwezo na mamlaka akaangalia effect ambayo itakuwa mahali pale, ni kwamba magugu utakapoyang'oa itabidi ung'oe pamoja na nini? Na ngano.
Jina la Bwana pewa sifa.
Amen.
Magugu uking'oa utang'oa na nini? Na ngano.
Na ngano.
Kwa hivyo hakuna haja ya kung'oa nini? Magugu na ung'oe pamoja na nini? Na ngano.
Na ngano.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mtangoja mpaka wakati vitakapokuwa tayari, ndiposa mkaweze kukuja kutofautisha. Jina la Bwana pewa sifa.
Amen.
Wakati una plani mambo yako yaende vizuri, ninaongea kuhusu maisha yako na ninaongea kuhusu plani zako vile una plan. When we plan a better plan, a better things for your life, Bible inasema kwamba your enemy hawezi akalala. Wakati ambapo una plan this, naye ana plan kukuja kuenda kinyume na wewe. Na ndio maana Bible inasema kwamba wakati umepanda kitu kizuri ama umepanda mbegu mzuri ya kuzaa matunda, naye shetani anakuja kupanda mbegu ya kufanana. Vitu vinakaribiana, vinafanana, hata kwa matawi vinafanana, lakini vitakapofika wakati ya kukua, hapo ndio tofauti itakuja. Kwa hivyo hii ndio sababu mwanadamu ama mtu anateseka katika maisha. Kwa sababu anateseka kwa sababu gani? Ndoto zake zilikuwa mzuri, maisha yake ya kufikiria, future yake na plani zake zilikuwa mzuri, lakini baada ya kuplani na kuyaweka pale, alipoenda kulala, Bible inasema kwamba naye adui akakuja akafanya namna gani? Akapanda mbegu ingine, na alipopanda mbegu ingine vikamea kwa pamoja. Naye walipomea kwa pamoja, maandiko yanasema kwamba naye watumwa wakamwendea Bwana, konde lako limetoa wapi magugu? Maana ulipanda mbegu njema peke yake. Kwa hivyo uturuhusu twende tung'oe. Naye Bwana akasema, mkienda kung'oa mtang'oa pamoja na nini? Na ngano. Piga hesabu miaka yako, maisha yako, vile ambavyo unasafa. Kusafa ama kuteseka katika maisha yako kunachukua muda kiwango ya ngano na magugu vimea pamoja. Oh my God.
Amen.
Naongea na mtu hapo. Kama unasikia vinamea pamoja. Sio kwamba ndoto zako ni mbaya, sio kwamba future yako ni mbaya, sio kwamba plani zako ni mbaya, sio kwamba kile unafikiria ni mbaya, but the big problem ambayo unapaswa kujua, hizi vitu zilikuja zikamea kwa pamoja. Na zilipomea kwa pamoja, wakati ambapo inakuja kuwa separated ni wakati ambapo wewe utajulikana wewe ni ngano na hii ni magugu. Na hiyo itatake long time. Kwa hivyo kubarikiwa kwa mtu, ukiona mtu amebarikiwa ama ukiona mtu amechelewa kubarikiwa, tumepewa mfano ya ngano na tumepewa mfano ya magugu. Kwa hivyo vilimea pamoja. Wakati unaona imetake long baraka zako kukuja, ni wakati ambapo hizi vitu vimepandwa kwa pamoja, na lazima vikue, ndiposa wakati vinakomaa itajulikana ngano ni gani na itajulikana magugu ni gani. Because waking'oa hiyo magugu itang'oeka pamoja na nini? Na ngano. Okay, tuangalie siku ambayo ulizaliwa. The big problem inakuja wakati ambayo ulizaliwa. Ile siku ulizaliwa ndio shida zilianza. Maana ile siku kama ulizaliwa mwaka wa 2000, huo mwaka wa 2000 ndio uliona dunia. Na shida yako haikuanza hiyo siku, ile siku uliona dunia. Ile siku ambayo mama alitundikwa mimba ama mama alipata mimba, hiyo siku ndio mbegu ilipandwa. Hiyo siku ndio shetani alikuja akapanda magugu. Kwa hivyo inawezekana mwaka wa 99, because nimesema 2000 ndio siku ambayo mwaka ambao umezaliwa, but mwaka wa 99 ndio mama alibeba ujauzito wa kwako. Na hapo alipobeba ujauzito wa kwako, hapo ndipo shetani alikuja akapanda mbegu mbaya. After mwenye kupanda alipoondoka akaenda kulala, naye shetani akakuja akapanda ya kwake. Sasa vikaanza kukua pamoja. Kuzaliwa kwako si kwamba ulizaliwa ndio ukapata matatizo. The day ulikuwa ndani ya tumbo ya mama yako before day one, hapo ndipo shida zilianza katika maisha yako. Na tunapata kutambua ya kwamba katika dunia hii lazima upate kutambua utaweza kuomba namna gani Mungu akusaidie.
Kuna watoto wamebadili jinsia, na mwenye amekubadilishia jinsia si wewe umebadilisha jinsia. Yule amekubadilishia jinsia anaweza kuwa ni baba ama akuwe ni mama yako. Amepanda, kuna kitu amepanda. Na unajua wanapandanga namna gani? Inafika wakati mama anataka mtoto msichana, baba anataka mtoto kijana, ama wote wazazi wanataka leo tunataka mtoto kijana. Na ile mimba ambayo imeingia kwa huyu mtoto immediately, wakati mama anasikia niko na mimba, halafu anaanza kusema hii ninajua nimepepa mtoto kijana, na kumbe ndani ni mtoto msichana. Kwa hivyo huyu mtoto atasaliwa akiwa kijana, lakini huyu mtoto alibadilishiwa inzia na mama yake. Kwa hivyo hiyo ni mbegu imepandwa. Nazungumza na mtu hapa. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo unasema mimi nilikuwa nataka mtoto kijana, lakini sasa yule alizaliwa ni nani? Ni msichana. Kwa hivyo yule mwenye amembadilishia inzia ya mtoto wake nani? Ni mzazi. Amebadilisha inzia ya nani? Ya mtoto. Mtoto huyu anaposaliwa lazima character zake hazitakuwa za kijana, 99% hazitakuwa za kijana ama 100% hazitakuwa za kijana. Huyu mtoto kama atasaliwa ni kijana, amesaliwa kijana na ulikuwa unataka msichana, basi huyu mtoto behaving zake zitakuwa za msichana ama mwanamke. Na itafika mahali utatamani aolewe, utatamani aoe, hataoa, itabidi aolewe because inzia zake ni za kike. Utatamani afanye kazi kama wanaume wengine, hatafanya because inzia zake ni za nani? Ni za mwanamke, kwa sababu wewe mzazi ulimbadilishia. Are you hearing me? Kwa hivyo kile ambacho kinasababisha maisha ya watu wengi wateseke na wakose kujua magugu na mbegu nzuri ambayo ni ya ngano ilipopandwa, Bible inasema kwamba hizi vitu vilipandwa with the same time, vilipitania wakati mmoja, but masaa ilipitana, either ni mbili ama ni moja, zilipitana. Na ndio naona kustruggle ama kung'ang'ana ama kukosa amani ama future katika maisha ya watu inatokana ya kwamba sometimes lazima uangalie ni njia gani ambayo iliingia katika maisha yako. Unajua sometimes saa hii wewe ukiwa ni mzazi, naamini ya kwamba kuna thinking ambayo una think for your brain. Kuna mawazo ambayo unafikiria hata wakati mtoto ambaye anaenda kusaliwa, hata wakati ambapo unataka kumzaa mtoto ama wakati ambapo unatarajia mtoto. Ninajua kuna mawazo huwa unafikiria. Hata wengine wanakimbianga wanafanya scanning. Alikuwa anatarajia kutaka mtoto kijana, lakini anapoenda kufanya scanning anapata ni msichana tu huyo huyo amebeba. Lakini mawazo yake ilikuwa huyo mtoto amemuita wewe, mpaka akagusa hivi tumbo akamwambia wewe ni msichana, na kumbe ni kijana, na amemgonga hivi, amemuongelesha. Kwa hivyo uhai wa mtu unaanzanga wakati mtoto ako wapi? Day one, uhai ulianza pale. Sasa nyinyi msifikiria kwamba matatizo yako ilianza tu wakati ulizaliwa. No, haikuanza wakati ulizaliwa, ilianza kule nyuma. Ilianza kule wakati ulikuwa ndani ya tumbo. Ndio maana nimekupa challenge nyingine inasema, wakati ambapo mwenye mbegu alienda akapanda, naye the demon your enemy akakuja na fake seed, akakuja akaiweka ndani ya original seed na vikaanza kumea pamoja. Na wakati vinaanza kumea pamoja, mwenye konde ama mwenye mbegu atakapoona ya kwamba hizi vitu viwili vimemea kwa pamoja, basi wakati watumishi wake waseme tutang'oa, naye mwenye konde na mwenye mbegu anajua kwamba mtakapong'oa nimewatuma, mtang'oa vibaya, because mtang'oa mbegu pamoja na nini? Na magugu. Kwa hivyo yote mtaua kwa pamoja, mtaua. Kwa hivyo mwenye shamba akasema namna gani? Mtangoja vikue kwa pamoja. Sasa hii hali ambayo unaipitia, unakuwa pamoja na ngano, maana haujakomaa, haujafika wakati wa kuseparatiwa.
Amen.
Unamea pamoja na ngano. Sasa wakati unamea pamoja ngano na magugu, unamea pamoja, hiyo ndio njia ambayo nasikia there's somebody suffering with the long time Until the day of harvesting. Hey, somebody, are you hearing? Mpaka wakati itakapofika ya mavuno ya kuseparate, ili ionekane ya kwamba hii ni ngano na hii ni magugu. Hiyo ndio itamaanisha ya kwamba mtu huyu sasa amekomaa kwa kuingia kwenye destiny, kwa kuingia kwenye ndoto yake, kwa kuingia kwenye baraka zake. Kwa hivyo ninakufundisha wewe mtazamaji unayenisikiza na unayeniangalia pale, ninaongea kuhusu your prophetic destiny. Prophetic destiny. We need to understand the prophetic destiny for your life because this is very important for you, ili kusudi upate kujua why you are struggling a lot for your life. Because Yesu akazungumza parables na watu hawa na akajaribu kuwaeleza mambo ambayo yanakuja ama mambo yaliyopo ama mambo ambayo yanatenda kazi katika maisha, na ndio maana unapata kutambua ya kwamba mbegu wakati ilipandwa, naye adui akakuja akapanda mahali pale pale umepanda mbegu. Kwa hivyo wakati mtoto anasaliwa ama wakati mtoto ama mama ako mjamzito, hapo ndio mambo yanaanzanga kufanyika, mambo mabaya yanaanzanga hapo. Wakati wewe umemkataa huyo mtoto, umemnenea maneno mabaya, sasa mwanaume ametunga bibi ama msichana mimba, alafu anakataa huyo mtoto. Huyo mtoto kuna mbegu umepanda ndani yake, na hiyo mbegu ya huyu mtoto na mbegu ya hii enemy ambayo umepanda maybe na kinywa chako, vitamea na huyo mtoto kwa pamoja, vitagrow pamoja. Vinapogrow pamoja, hautaweza kutofautisha until mpaka vitakapofika wakati vimekomaa. Sasa ikikomaa, sasa matunda ya hii ndio itaweza kuthibitisha ya kwamba hii ni ngano na hii ni magugu. Kwa hivyo tuna uwezo wa urahisi kwa kukusanya na kuiweka separate. Kwa hivyo ni vizuri wakati ambapo unaona unahangaika katika maisha, umehangaika katika maisha. Ninaongea na mtu ambaye anaenda kukomaa sasa hivi. Ninaongea na mtu ambaye anataka kukomaa sasa. Maana kukomaa ni kwa neno la Mungu, kukomaa ni kwa akili, kukomaa ni kwa kufahamu. Wakati umesikia neno la Mungu, jina la Bwana lipewe sifa. Maana problems zinaanza ile wakati, na maybe wakati ambapo unakuwa na mawazo. Usipoomba Mungu vizuri na usipoomba Mungu vizuri, watu wengi wamenunua paka nguo ambazo hazikuwa za watoto wale ndio naona siku hizi vijana wanashuka nywele, na kushukwa nywele si shida yao, sababu ile shida ninakwambia waliitwa wasichana wakiwa katika tumbo ya mama yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Mama alishika tumbo na akamuongelesha akasema, wewe ni msichana, kumbe ni kijana. Kwa hivyo atakapotoka ndani ya tumbo hawezi akakua tena nini na jinsia ya nini ya kike. Atakuwa na jinsia wa kike amebadilishwa, amekuwa wa kiume, naye wa kiume amebadilishwa kuwa nini? Wa kike. Sasa unapata kutambua kwa kama alikuwa ni kijana na wewe ukamuita mwanamke, yeye hataweza kufanya magani, atakuwa na jinsia ya kikike. Na kama alikuwa ni kike na ukamuita jinsia ya nini? Ya kiume, itafika mahali hawezi olewa, na ndio naona wengi wao hawezi wakaolewa. Inategemea na vile mama alikuita, inategemea na vile mzazi aliweka nini mbegu ndani yako. Oh, are you hearing me somebody? Unachukua muda mrefu, maana mwenye shamba, mwenye konde, mwenye mbegu anasema ungojee ukomae. Na unajua kukomaa, that is you can take the long time. Si kwamba Mungu hawezi akakubariki, si kwamba Mungu hataki kukubariki. Lazima utake hii time ufike kiwango cha kukomaa ndio ufikie nafasi ambayo Mungu anataka katika maisha yako. Na ndio napata kutambua ya kwamba ukiona mtoto haolewi haraka na ni msichana, huyo alibadilishiwa jinsia, yeye aliitwa kijana. Kwa hivyo kama hawezi akaombewa vizuri na akafanyiwa ibada vizuri kwa kubadilishiwa tena jinsia akuwe mwanamke, huyu atakuwa kwa boma because jinsia zake ni za kiume. Aliitwa hivyo akiwa katika tumbo la mama yake. Kwa Kwa hivyo hataweza kuenda kwake, hawezi akaolewa akakuwa na boma. Atakaa pale, maana ile wazazi walimweka hawakubadilisha, hawakuiondoa, iko pale. Hata ukiangalia kazi zingine akizifanya, anazifanya ni wa kike, lakini anazifanya kama mwanaume. Ukikuja hata kuongea vizuri kwa boma, hey, my God, anaongea kama mwanaume mpaka unasikia unasema, na wewe kweli ni mwanaume wa hii boma, wewe ni mwanaume wa hii boma. Na yeye mwenyewe anafurahi, anasema ni kweli nimesimamia kwetu nyumbani. Ndio napataka kutambua ya kwamba mtu kama huyo kupata baraka zake zinamtake long time. Usiseme ya kwamba Mungu hawezi akakubariki. Najaribu kuondoa hiyo fear ili nikuelekeze upate kutambua hizi mbegu zitaondoka namna gani. Zitaondoka today, imekuwa imekomaa, ndio inaweza kuwa separated, kujulikana ngano na kujulikana nini magugu. Wewe ambao unatarajia kuzaa, wewe ambao unatarajia kuingia kwa ndoa, najaribu kukuondolea hii ili upate kujua wakati unakaa mbele za Mungu, usiwe na mafikiria ya kuanza wakati unapata mtoto unaanza kuwa na mafikirio ya kuanza kupandika mtoto jinsia tofauti kabla haujui.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hi. Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo ninajua ya kwamba Mungu ana uwezo na Mungu ana mamlaka. Haya magugu yatang'oka namna gani ama tutakomaa namna gani ionekane ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuseparate ili tufikie katika nini njia zetu. Hebu tuangalie mstari, tulikuwa tumefika wapi?
30.
Tulikuwa tumefika 30.
Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno.
Akasema viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Angalia sasa. Hiyo kuviwacha vyote vikue pamoja ni kumaanisha ya kwamba kuna masaa, kuna miaka, kuna wakati lazima utachukua kwako muda mrefu wa kuja kubarikiwa kwako. Na itategemea na we mwenyewe pia, because hii wakati ambapo umechukua muda wa kutokubarikiwa itategemea na vile umekomaa, ukomavu wako itadetermine. Ukomavu wako ndio utakupatia breakthrough ya kuona neema ya Bwana katika maisha yako. Ukomavu wako katika neno la Mungu, ukomavu wako wa kutaka kujua. Sometimes Paulo akasema, ninajua ya kwamba alisema in the book of Peter, anasema ya kwamba I know ulikuwa mtoto nikakunywesha maziwa, lakini sasa imefika mahali ninajua we ni mtu mzima. Kwa hivyo aliongelea akifuatanisha na hii parables ya kujua ya kwamba wakati ulipokuwa mtoto kuna vitu zingine havingeweza kuondolewa kwako, lazima ukue navyo mpaka ufike wakati wa kukomaa.
Amen.
Maana wakati utakapokomaa utaweza kujifunza kukula chakula kigumu. Kwa hivyo kukula chakula kigumu, hapo utakuwa separated na character na vitu zingine, mentality zingine ambazo zilikuwa hauwezi ukasiepuka wakati ulikuwa mtoto. Lakini wakati umekomaa, lazima sasa uonyeshe kwamba huyu ni mtu amekomaa, anastahili aingie katika baraka ama test ya baraka zake. Hapo ndipo tutaona jinsia za watoto katika karne ya leo hazitakuwa zinabadilika.
Amen.
Wale wanaweka viburi na ni wanaume wanaoana, because kwa nini mwanaume aoe mwingine? Maana alibadilishwa jinsia akiwa katika tumbo la mama yake. Sasa hiyo ndio siri ambayo hamkuwahi jua. Nataka ujue kuanzia leo. Alibadilishwa jinsia akiwa katika tumbo la mama yake. Sasa yeye hawezi, yeye akiona mwanaume yeye anakuwa mwanamke. Kwa sababu aliitwa yeye ni mwanaume lakini alibadilishwa jinsia. Sasa yeye anataka kuwa mwanamke. Ana PF kama mwanamke. Nazungumza na mtu.
Hallelujah.
Maana najua kwamba uko katika karne hii unataka kwenda kuolewa, unataka kwenda kuoa, unataka kwenda kuzaa, unataka kuongeza watu katika dunia. Si vibaya, lakini mimi kama mwalimu ama mimi kama mtumishi wa Bwana najaribu kukupa ile vitu ambavyo vinasababisha kwa nini watu wasiingie katika destiny yao kwa haraka, na kwa nini watu ndoto zao zisiapie kwa haraka, na kwa nini wasiweze kufanikiwa kwa wakati ambaye inastahili, wanachukua muda mrefu. Maana Mungu anasema wacheni vikaweze kukua kwa pamoja Mpaka wakati vitakavyokomaa. Hata wewe wakati ulikuwa na hisia nyakati za utoto, Mungu alikuacha ukae hivyo mpaka wakati utafika umekomaa. Hapo ndipo utajua hii ni magugu na hii ni nini?
Ngano.
Hii ni ngano. Hapo ndipo Bwana atakusanya kwa kukuingiza katika testing ya ndoto na plani zile unahitaji, ili Mungu akaweze kufungua na Mungu akubariki in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Tuangalie hapo, tuendelee na hiyo mstari.
Na wakati wa mavuno
Na wakati wa mavuno
nitawaambia wavunao,
nitawaambia wanayekuja kuvuna,
yakusanyeni kwanza magugu,
yakusanyeni kwanza mavuno, magugu yakusanyeni, yani ondoeni katikati kwanza magugu katika ngano,
magugu, muyafunge matita matita,
na muyafunge matita matita na mkayachome.
mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Mbali ngano ikusanywe katika ghalani mwangu.
Ghala.
Kwa hivyo wale watumishi watakapokuja, kitu ya kwanza watakapofanya, Bible inasema kwamba watakusanya yale magugu, na baada ya kusanya yale magugu, Biblia inasema ya kwamba wataichoma moto. Wakati ukifika wa kubarikiwa kwako, naongea na wewe, hakuna mtu atakayezuia kama umekomaa.
Amen.
Na wakati ikifika wa kuinuliwa kwako,
Yes.
na kama ni mchawi atakufa that time.
Amen.
Kama kuna upingamizi wa aina yoyote, wakati wa kubarikiwa kwako, because umekomaa, hapo ndipo adui na vitu vyote vitaharibika. Because Mungu anasema atatuma watumishi wake wakusanye yale magugu na kuyafunga vituta vituta pamoja na waiwashe moto ichomeke.
Amen.
Leo nakuja katika maisha yako. This is a prophetic destiny.
Hallelujah.
Prophetic destiny is very important for your life. Lazima uangalie kitu gani Mungu anataka uwe nacho katika maisha. Ni kitu gani ambacho unataka Mungu akaweze kupigania katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lazima utambue ya kwamba nitaenda aje na nifike namna gani katika njia ambayo inastahili. The day of Moses, Bible inasema kwamba wakati Musa alisaliwa katika mazingira ya matatizo na mashida ambayo ilikuwa ni watoto wameamuriwa kuuawa wanaume. Na yeye akaenda akawekwa katika mto ama bahari, wacha tuseme ni mto. Na alipowekwa kando ya mto, Biblia ilikuwa inaashiria prophetic destiny ya Moses ya kuja kukomboa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa. Kwa hivyo lazima utambue ya kwamba na Mungu akangojea kwanza yale mambo amesaliwa nayo akuwe nayo mpaka wakati atakapokomaa, ndiposa amuingize katika destiny yake ambayo anastahili katika maisha yake.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anakungojea ukomae. Mungu anakungojea usiku utakomaa. Hapo ndipo ngano zitaweza kukusanywa, hapo ndipo magugu zitaweza kukusanywa. Na magugu maandiko yanasema kwamba itakusanywa na baada ya kukusanywa itatiwa moto. Kwa hivyo haitaonekana tena.
Amen.
Lakini ngano itakusanywa na kuwekwa kwenye kalani ya Bwana. Ngala ya Bwana itawekwa pale. Ukiwa katika ngala ya Bwana hautakuwa na matatizo. Sasa watu tunapitia matatizo kwa sababu wengi wetu tumejifunga na vinywa vyetu, wengi wetu tumejifunga na maneno ambayo tumezungumza sisi wenyewe, na wengine tumejifunga kwa sababu wazazi waliyetuzaa. Ukifuatilia mzazi hatakwambia hii siri, lakini ni vitu ambavyo vinafanyika na ni vitu ambavyo vipo. Kwa hivyo wakati unaangalia kuna mambo yanafanyika katika maisha yako, lazima uangalie there is something wrong for your prophetic destiny for your life. We need to grow. Na wakati una grow, maandiko yanasema kwamba until the day of harvesting, ndiposa hii destiny yako itaweza kuapia katika njia ambayo inastahili ndani ya maisha yako. Kwa hivyo ni lazima wakati unakaa na lazima wakati ambapo unasimama unajiuliza maswali, kwa nini ninachukua muda mrefu? Ni ngano na magugu siko pamoja. Sasa haiwezi ikatofautishwa. Hiyo ndio maana unaona watu wanateseka na wanateseka. Inaweza kuwa umeteseka miaka 10, Unaweza kuwa umeteseka miaka 20, unaweza kuwa umeteseka miaka 15, ama unateseka miaka 2. Hapo ndipo unapaswa ujue neno hili ambalo Yesu amelizungumza. Ukijua neno hili, Bible inasema kwamba Mungu atakubariki na Mungu atakuongoza in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio tukiwa watu ambaye tunaongelea maneno ambayo Mungu anahitaji, Mungu anastahili. Bible inasema kwamba God ata revealed every problem. Kila plani ambayo shetani alikuja akaplani akapanda katika maisha yako vitakuja kuondoka, lakini kwa wakati. Bible inasema kwamba kwa wakati. Sasa angalia wakati ambapo season yenye uko saa hii, tuko season ya corona. Hii season ya corona kuna ile inaenda na watu na kuna ile inaimarisha watu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lazima na sisi watakatifu, maana Mungu aliniambia kwamba sisi watakatifu, kuna watakatifu watapita. Maana kuna wakati ambapo ilikuwa ya mtumishi wa Mungu, wakati ya mtu ambaye anaitwa Haman. Norman ama Haman?
Amen.
Haman. Huyo Haman alikuwa ni jemedari wa kikosi, na katika wakati huo kulikuwa na ugonjwa ile imetokea kama sasa hii imetokea, na hii ugonjwa ilikuwa ni ya ukoma na haikuwa na tiba hata kidogo. Kwa hivyo ilikuwa inasababisha watu wanakonjeka mpaka wanaelekea kufa, na wengine wanakonjeka mpaka wanatengwa ili wangojee siku zao za kufa. Kwa hivyo Mungu alikuwa pale amenyamaza, aangalie moyo ambayo unaweza kuwa umevunjika, moyo wa kupondeka. Kwa nini Mungu anatafuta sometimes ule mtu ambaye anaweza sikia neno, yani mtu ambaye amekomaa. Sasa ninaongea kuhusu kukomaa. Unajua kukomaa sometimes ni kitu kizuri, na kukomaa kuna ashiria njia moja ya kusikiza na kutii. Hiyo njia inamaanisha kwamba umekomaa. Oh, nikiongelea about kutii utaweza kosa kunielewa. Sometimes Mungu anatuma messenger ama anatuma ujumbe ama anatuma mtumishi wake ama anapitishia vyombo vya habari. Hizi vitu zote ambavyo najaribu kukuunganishia, kukueleza, vyote vinaleta ujumbe. Sasa ujumbe unaokuja itategemea wewe ambaye umeusikia huo ujumbe, umeutii kiwango gani ama umeuchukulia kiwango gani. Usipotii ule ujumbe ambao umekuja, basi hapo ndipo utasababisha nafsi yako kuangamia ama maisha yako kuangamia. Lakini wakati ambapo utatii kwa kuheshimu ule ujumbe umekuja, utafanya moyo wako upondeke mbele za Mungu, naye Mungu ataleta suluhu ya dharura ya kuleta uponyaji ili kusudi ukapata kuona amani uliyekuwa nayo mbeleni. Kwa hivyo Haman, maandiko yanasema kwamba alipotafuta uponyaji kwa mtumishi wa Mungu Elisha,
Naaman.
maandiko yanasema kwamba alikuwa anaitwa Naaman.
Naaman, yes.
Maandiko yanasema kwamba alipofika hapo, mtumishi wa Bwana alipata revelation, because yale magonjwa ilikuwa ni kama hii, ungeenda kugusa mtu ilikuwa inaambukiza. Kwa hivyo wakati ilikuwa kama saa hii, wakati ambapo tuko saa hii, kama saa hii sasa, ulikuwa ukienda kugusa mtu huyo nawe unapata hiyo ugonjwa immediately, inakuja katika maisha yako. Kwa hivyo mtumishi wa Bwana akapata suluhu ya haraka ya kwamba huyu mtu ambaye ni mgonjwa, hata kama ni chemedari, mtumishi wa Bwana Mungu akampa ujumbe akamwambia, basi ugonjwa wako utapona na njia moja, nenda katika mto wa Yordani.
Yes.
Unajua hiyo ni maji yalikuwa yanatumika tu kama saa hii watu wana sanitizer na maji.
Amen.
Sasa hayo pia ni maji, hiyo ni maji. Lakini tofauti ni kwamba hiyo jina ya huo mto haikufanana na mito zingine.
Hallelujah.
Nataka unielewe vizuri. Na Mungu akamwambia, ambia huyu mwenye ukoma aende kwa huo mto wa Yordani, asiende mto mwingine.
Amen. Yes.
Aende ajichofye mara ya kwanza, arudi mara ya pili, arudi mara ya tatu, sifike saba, na ya saba atatoka na uponyaji.
Amen.
Alitoka hapa akiwa roho yake ni ngumu. Alitoka kama why mtumishi wa Bwana hakukuja anieleze ama aniombee, anatumanisha tu mtu huko anakuja kunieleza mimi. Mimi ni mtu mkubwa. Ilionekana ni moyo wa kutokutii. Ilionekana na kuonyesha haya yote kwa sababu nataka nikwambie hiyo ilionekana kwamba ni moyo wa kutokutii. Na kama si wale alikuwa nao karibu na yeye, wapike magoti mbele yake wamsihi, Bwana wangu, uliambiwa na huyo prophet. Uliambiwa na huyo prophet ya kwamba ukienda kwa, si uende tu ujaribu, enda tu ujaribu. Yeye anasema haiwezekani, hata kwangu kuna maji. Tena ya kwake ilikuwa na dawa. Sasa akashangaa, why niende kwa mtu ambaye hapana, haiwezekani. Lakini hivyo peke yake ujumbe ilikuwa ni kwamba uponyaji unakuja kwa hiyo nini? Maji ya mto wa Yordani.
Amen.
Kwa hivyo kwa kutii kwetu katika maisha, saa hii tukitaka watu wasife na tukitaka maambukizi yasiendelee, sijui kama wewe umetii siso ni kama hii. Sijui kama unaelewa masharti ambayo yamewekwa katika maisha yako. Usifikirie hakuna, iko na inapika watu, iko na inapika watu. Imelenga watu kuwamaliza, iko na inapika watu. Kwa hivyo wakati unasikia Mungu amenyamaza na ako mbinguni amenyamaza, nimekupa mfano hata wakati ule outbreak ya magonjwa ilikuwa na Mungu alinyamaza. Na wakati ulikuwa unatafuta uponyaji ukienda, Mungu anapeana ujumbe kwa mtumishi wake, anamwambia nenda umwambie ya kwamba suluhisho ya ugonjwa wake ni hii. Kwa hivyo message ambayo unaipata utaichukulia namna gani? Wakati unaichukulia hiyo message katika njia ambayo ni nzuri, itaonekana wewe ni mtu ambaye umekomaa.
Amen.
Kwa hivyo Naaman hakuwa amekomaa kwa haraka.
Hallelujah.
Naaman alishurutishwa na watumishi wake waliyekuwa karibu.
Amen.
Hiyo ndio fefa aliyoipata, maana wao walikomaa, lakini yeye hakuwa amekomaa.
Amen.
Kwa hivyo wewe wakati ambapo unataka uingie katika prophetic destiny ya maisha yako, inategemea na ujumbe unayekuja kwako.
Hallelujah.
Umekomaa kiwango kani cha kusababisha uingie katika ndoto zako senye baraka, ili Mungu akaweze kukutumia vizuri, kukubariki vizuri, kukuinua vizuri, akuponye vizuri. Nchi ya Kenya tusipokuwa na madharau vile tunadharau serikali yetu, inatuambia imetumana ujumbe, imekuja, lakini tunadharau, tunaenda kukaa vile ambavyo tunataka, mtakufa. Lakini vizuri ya kwamba watakatifu nao hawatakuzwa. Na ninaamini wewe uliye mahali hapo, Mungu amekutakaza na Mungu anaenda kubariki, Mungu anaenda kuinua. Hii si inapita, lakini inatafuta mwenye shingo ngumu, inatafuta mtu wa kupusilia, inatafuta mtu ambaye hajakomaa, atang'olewa pamoja na magugu. Korona inakufa na watu.
Hallelujah.
Unaonanga demon? Acha nikwambie kitu. Korona inakufa na mtu. Maana akikufa ikiingia kwa mtu, ninakutofautisha ya demon na korona. Nataka uelewe vizuri. Korona ama ukimwi, mtu akishikwa na ukimwi ama kansa inakufanga na mtu mpaka ndani ya kaburi, mpaka hiyo mifupa yote inakuwa kansa ama ukimwi ama korona, inakufa na mtu. Lakini demon ile unasikia tunakemea in the mighty name of Jesus, demon huwa haikufi na mtu. Never and never. Nataka nikuhakikishie leo, wakati unasikia gari linaenda kufanya ajali ama accident, hiyo demon inakamatanga nani?
Hallelujah.
Inakamata driver, inamletea kitu kingine cha ajabu katika maisha yake, kana kwamba anafanya accident. Akisha lose control namna hiyo, hiyo demon inaondoka, inawacha watu wakikufa, inaenda. For example, mfano mzuri, unaona mwizi. Mwizi akienda kuiba, kuna kitu kinamchocheanga ndani yake. Na sometimes wakati wake imemwelekeza, ameiba muda mrefu, sasa imefika wakati sasa inamwelekeza aenda akufe.
Ndio nataka kukuambia kwamba haikufangi na yeye. Inamwelekezanga wakati anafika pale, inamwambia iba, haujaonekana, chukua mara moja. Na saa hiyo ako kwa watu na imemfunika na ufurika na kwamba ako kwa giza, haonekani. Inamwambia usichukue na usifanye haraka. Wakati tu unaangukia kitu ya mtu hivi, unachukua hivi, pap, inakutoka. Alafu nakwambia si nilikwambia. Saa hiyo naanza kupikwa na raia. Saa hiyo unapigwa kama mnyama. Baada ya dakika 2 wewe uhai wako hakuna. Demon imekumaliza lakini haitakufa na wewe, imeondoka imeenda. Kwa hivyo inategemea vile ambavyo wewe unasikia ujumbe. Kama unasikia ujumbe unataka kubadilika, utabadilika. Na kama utasikia ujumbe na upuuzilie, utakufa na hiyo shida. Na nimesema vizuri, corona inakufa na watu. Because inakaa ndani mwako, inakumaliza paka kwa kaburi, mnaenda nayo huko paka huko chini. Mnamalizia nao na kupulizia madawa huko chini, huko ndani. Kwa hivyo msipulize katika kareni hii ambao outbreak hii imetokezea, mkaona kana kwamba ni mzaa. Sio mzaa ambao ninawaambia. Ninawaambia ya kwamba Mungu anapenda mtu wa kusikia ujumbe na Mungu anapenda mtu ambaye anatii kwa kubadilika. Hiyo ndio itasababisha Mungu akaweza kuleta suluhu ya haraka. Kenya Mungu anaipenda sana, lakini kuna watu wachache wanayesababisha ionekane ya kwamba Mungu haipendi. Afrika Mungu anaipenda, lakini kuna watu wachache wanayeonekana ya kwamba Mungu hajapenda Afrika. No. Kutii kwako kutalingana na vile Mungu anataka. Watu wote tungesema ya kwamba tumesikia ujumbe. Saa hii mnajiuliza hatujaona mtu ambaye amegonjeka, tunataka tufanye namna gani? Hapo hapo mahali unaongelea inaweza kuwa ni wewe. Kwa hivyo inategemea na vile ambavyo utapata ujumbe ili Mungu akaweze kufungua na Mungu aweze kuponya in the mighty name of Jesus Christ katika season kama hii. Kwa hivyo ninakushukuru na najua kwamba Mungu anaenda kukufungua na Mungu anaenda kukupigania na Mungu anaenda kuweka uhuru in the mighty name of Jesus Christ. Nimemaliza mafundisho na nataka kuleta matangazo. Nataka niseme ya kwamba Bwana ni mwaminifu na Mungu anakupenda. Ule utajoin na mimi siku 14 kuanzia kesho the prayers. Unaweza anza kutoka asubuhi mpaka jioni, wewe fungua. Lakini mimi hapa nitakuwa naenda mchana na usiku mpaka siku 14 ziishe. Hiyo itakuwa kama 28 days and night, okay? Ni 28, nitaita namna gani?
28 days.
Itaitwa 28 days. Oh, wacha ikue hivyo. Kwa hivyo itakuwa namna hivyo. Alafu weekdays nataka kumeet na nyinyi through kupitia Facebook na YouTube, ili kusudi kuna mafundisho ambayo nataka tu niweze kuyaleta ili tukaweza kujua jinsi gani Mungu atatupigania. Ukiwa mahali penye uko, Mungu ataletaje uponyaji mahali pale? Mungu ataweza kusaidia namna gani upate kuona neema ya Bwana? Na naamini ya kwamba Mungu atakubariki na Mungu atakutenda wema in the mighty name of Jesus Christ. Na pia hayo maombi itakuwa inaandamana na sadaka zetu za sacrifice. Kama utakuwa na sadaka zako za sacrifice, hata kama ni leo, usiwache kutuma, tuma sadaka zako, hata kama ni tithe, tuma sadaka yako, na Mungu anaenda kukubariki na Mungu anaenda kutendea wema. Next week ninakuja kudeal na kitu kinaitwa Dagon spirit. Dagon spirit, watu wameworship the spirit of Dagon. Watu wametembea na spirit of Dagon. Na spirit ya Dagon wakati inaingia, kitu ya kwanza inamaliza baraka na inaua watu na inawafukuza maeneo ile mmeishi. Hata kama mmeishi muda mrefu itawafukuza. Hata kama ni Nairobi kama hii, itawafukuza muhame Nairobi na muende. Inaitwa Dagon spirit. Kwa hivyo nitakuja kudeal na Dagon spirit from next week Sunday kuendelea. Hizo mambo zote Mungu amenipatia neema na nataka kukuja ili kusudi tuone neema ya Bwana na Mungu wa mbinguni akaweze kutubariki in Jesus name. Na Bwana atakubariki na Mungu atakuongoza. Nataka mahali ulipo ufunge macho tuombe na Mungu wa mbinguni atakubariki in Jesus name. Funga macho tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu uishie milele, mtakatifu wa takatifu, na kuheshimu na kutukuza siku zote za maisha ambayo umenipa, na mbele ya watoto wako Mungu ninayezungumza neno lako Baba, umewafungua masikio hata ya rohoni kwa kusikiliza ujumbe huu na kuwatenda mema katika maisha yao. E Bwana, ninaomba neema yako ya kwamba Mungu umetupa neema ya kuungama dhambi, na ungama dhambi zangu, na ungama dhambi ya nyumba yangu na familia, na ungama dhambi ya kanisa ya watumishi, ninaungama dhambi ya washirika, na ungama dhambi ya Wakenya, na ungama Mungu wa mbinguni ukaleta suluhu na msamaha, maana wewe ni Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi. Maana wakati huu mzito, Baba wa mbinguni, unaenda kubariki watu, unaenda kuwatendea mema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninawaachilia neema ndani ya nyumba hiyo, ninawaachilia neema ndani ya familia, ninawaachilia protection ya damu ya Yesu Baba katika maisha yao, katika nyumba zao, katika watoto, katika watu wazima na wazazi, Kenya kwa ujumla, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni na ukawatende wema. I know you are the Lord of Most High God. Father, you are the King of glory. No one and nobody like you, Father. And that is why I glorify your name in the mighty name of Jesus Christ. Mungu wa Israeli ukawabariki sasa. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Waweke huru na ukawainue, na kuanzia leo wakaone mwamkuo mpya. In Jesus' name, Father, we pray. Amen. Hata kama wata lockdown, njaa itakula wewe, hautateseka. Why hautateseka? Because the Jesus inside you. Believe Jesus, because Jesus is a healer and Jesus is a provider. So don't worry for anything for your life. Mungu anakupenda na Mungu anakutendea wema. Ukiwa na sadaka yako, Mungu akubariki na sadaka, na Bwana akubarikie na sadaka yako katika jina la Yesu. Nimekufungulia milango na madirisha. Kama ni tithe, Mungu abariki kazi yako, Mungu akuinue biashara, ukaonekane na ukaweza kuona neema ya Bwana in Jesus name. Bwana akubariki na Bwana akutendee wema. Thank you very much. Shalom.